Ukipata hela yako, kitu cha kwanza ambacho nataka ukifikirie ni hivi. Ukishapata hela, imekuja milioni 10 kwako, chop, hii hapa. Kumbuka vitu viwili. Ukichukua hii hela ukiweka akiba, wanasema akiba haiozi. Sawa? Weka akiba, akiba haiozi. Ukichukua hii hela ukaenda ukaiwekeza haraka haraka, chances unaweza ukaibiwa hiyo hela. Point yangu ni hivi, ukipata hela kwa haraka haraka, akiba haiozi. Yani mimi nitakushauri kabla hujafanya investment, tulize kwanza kwenye akiba. Sawa? Tulie kwenye akiba hata ikikaa wiki 2, ila tulie kwanza kwenye akiba. Then wakati ule muda umetulia, unawaza kwamba okay, hii hela nifanye nini ile hela ikue. Ila usichukue kwa haraka haraka kwamba umechukua hela umepata, unachukua hela yako unaenda unasema ukawekeza. Chance ya unaweza ukapoteza hiyo hela. Kuwekeza sio vibaya, lakini ukikosea kuwekeza utapoteza hela. Watu wengi sana wamepoteza hela zao kwenye uwekezaji kuliko walivyopoteza hela zao walivyoweka kwenye mabenki. Sawa. Sasa kabla hujaanza kufanya uwekezaji, first of all think about saving. Na kwenye saving you don't have to save all the money. Yaani kama wewe unapenda sana kuwekeza, umepata milioni 10, sawa, chukua milioni 1 nzima tie kwenye kibubu ngangari, yani kama benki weka kwenye saving account ambayo fixed, unatoa kila baada ya mwaka labda unaweka milioni 1 kule. Kuweka milioni 1, si unapenda kuwekeza, katika ile 10 chukua tano kawekeza. Ila usichukue milioni 10 yote kwamba nataka mafaida makubwa kwa unawekeza yote, utachoma hela yote. Chukua tano, wekeza tano, ukiwekeza tano, ile moja imetulia kule, hela nyingine umefanya matumizi yako pale na pale, sadaka yako umetoa vizuri, maisha yameendelea. Baada ya hapo utakuwa uko katika hali fulani sahihi. Hata ukipoteza ile tano, at least una ile moja imetulia pale, kuliko unasikia mtu anakuambia kwamba ukipata hela chukua hela yote wekeza ile hela ikue, wewe ndio utakuwa na akili. Yule ambaye amechukua ameweka ile hela itakuwa imekaa tu vile vile, ana akili. Ah, of course huyu mtu yuko sawa, ila anafikiria hapa, yani anaangalia hapa leo, angalii kesho. Sawa, angalii kesho. Okay, elimu ya pesa iko hivi kwamba haihitaji haraka. Elimu ya pesa ni elimu ambayo very tricky, very tricky, kwamba unaweza ukajihisi unajua kitu alafu ukapigwa swali moja tu ukagundua kwamba kumbe sijui kitu. Kwa hiyo kwenye swala la pesa, ukitaka uielewe pesa inabidi uwe mtaratibu, jitahidi usome vitabu vingi, jitahidi upate, yani usilopoke tu kwa sababu umepata idea moja ukaona ina make sense, ukataka ulopoke. No, relax first, read more, kwa sababu kuweka akiba it's important, kuwekeza it's important, lakini lazima ujue ni muda upi wa kuweka akiba, ni muda upi wa kuwekeza. Ukiwa na mentality kwamba mimi hela yote ninayopata naweka naweka naweka, that's bad. Lakini pia ukiwa na mentality ya kusema hela yote ninayopata ni kuwekeza ni kuwekeza, that's even worse. Kwa hiyo lazima uwe na hekima ya kujua huu muda, hii hela inabidi niweke akiba ili nisubiri wakati sahihi ukifika nitawekeza. Na muda mwingine unaweza ukapata hela hapo hapo tu ukasema okay, wakati sahihi umeshafika, kuna hiyo opportunity, nikiweka hii hela saizi hapa inazaa mara mbili. Kwa hiyo unawekeza ile hela natoa mara mbili. Sawa. Kwa hiyo my point is, yani usiwe na haraka. Kitu ambacho nakifanya kwenye hii channel sio kitu cha kusema utaangalia video yangu moja utasema umenielewa. Unajidanganya. Yaani ukiangalia video yangu moja ukasema umenielewa, unajidanganya. We have to go together. Yani I need at least one year of your life for me to change your life. Nahitaji nipate at least mwaka mmoja. Unipe mwaka mmoja wa kunisikiliza every day au kwa wiki nisikilize hata mara tatu. Then from there utaona maisha yako yanabadilika kwa kiwango fulani. Lakini ukasikiliza video zangu mbili tatu ukasema ah, jamaa alisema tuweke akiba. Utajikuta umeweka akiba sawa, baada ya kuweka akiba then what next? Unaweza kuweka akiba ndani ya miezi 3 ukaja ukaiteketeza yote ndani ya siku moja. Umerudi kule kule kwenye zero. What's the point? Kwa point yangu ni kwamba follow me and keep listening to what I'm sharing. You can put on post notification ili kila nikiweka video unapata taarifa kwamba King TB ameposti. Ukishajua nimeposti, then we go together. I love you so much and I believe we are going somewhere. I really believe we are going somewhere. 3 years, 5 years from today, utaangalia nyuma utasema namshukuru Mungu nilikutana na yule kijana sababu amenisaidia sana. Yeah, we are going somewhere. If you go with me, if you listen to my video and do what I tell you to do, your life is going to be amazing.
Very amazing. It's getting better. Stay blessed.